Wandugu zangu, leo nina swali. Kwa nini binadamu wengi hujutia chaguo lao pale wanapogundua mambo yao hayaendi vizuri? Hivi shida ni chaguo kweli? Lakini mimi najua shida sio chaguo. Maana tunasema kwamba kuchagua ni kuamua. Na unapoamua, ndugu yangu, unaamua kwa kile kitu kitakachokupa furaha moyoni mwako wewe. Lakini shida iko kwenye matarajio. Ujue kwamba ndugu yangu, dunia hii tunayoishi, maisha wakati mwingine hayaendi kama jinsi tunavyofikiria sisi binadamu. Waweza kuchagua kwa moyo wako wote, tena mzuri kabisa na umetulia, lakini matokeo ya uchaguzi huo ulioufanya, ndugu yangu, ndio huwa yanakuja kuwa kinyume kabisa na matarajio yako wewe. Na matokeo hayo yakiwa hivyo, ndugu yangu, hapo ndio mtu huwa anaanza kujuta, kwa nini niliishi na mtu kama huyo? Na utajikuta tayari umeshachelewa. Ni mtu ulimwamini sana, lakini amekuja kukufezesha na kukuacha kwenye mazingira ya ajabu sana. Hapo ndio mtu huwa anaanza kujuta, kwa nini niliamua kuishi na mtu kama huyo? Kwa nini nilifikia kumpenda mtu kama huyo? Ikiwa kwenye biashara, hapo ndio mtu huwa anaanza kujuta, kwa nini niliwekeza pesa zangu zote kwa vitu kama hivi? Kwa nini nisingehifadhi pesa zangu? Lakini ukweli ni kwamba ndugu yangu, chaguo wala kila chaguo unalolifanya ni somo, na usiweze kabisa kujutia, maana umejifunza kitu. Kumbuka ndugu yangu ni kwamba uwe mwalimu wa maisha yako wewe, na uwe mtu wa kuweza kutengeneza maisha yako kama jinsi unavyoplani. Lakini yale yote uliyoyapitia wewe ni somo na utajifunza. Kosa ni mwalimu mzuri, na maumivu hayo ni darasa lenye hekima. Ndugu yangu, usiweze kujutia hayo yote unayoyapitia, lakini ujifunze. Unapojifunza utakuja kuwa mwanafunzi mzuri, hata mwalimu wa kuweza kufundisha watu wengine. Na kama unaamini kwamba ndugu yangu, kuchagua sio kosa, lakini kosa linakuja pale unapotarajia tofauti na kile kitu ulichokichagua. Weka maoni yako hapo na tuweze kuyasikia. Na unapopata video hizi ndugu yangu, gawa na watu wengine, like video zetu na usubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata maneno ya hekima zaidi. Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.